Swala la riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Swala la kwamba napotea, sijui napoteaje. Unapotea afu una sign dili kila siku, basi itakuwa upotevu mzuri, na katika hali hiyo ningeomba niendelee kupotea. Kama na sign dili alafu hao wanaosemwa wako juu hawapati hata dili ya kutangaza hata ubuyu, alafu nasema anipata dili anapotea, ni mambo ya kishabiki tu, na wao wenyewe wanajua mimi siwezi kupotea na kupotezwa na binadamu isipokuwa Mwenyezi Mungu akiamua kupandisha na kupandisha, akiamua kushusha anakushusha. Na kwao niwaambie waendelee kufanya kazi bila kumwangalia Haji. Unajua shida kubwa tumwangalia Haji, unataka kuwa kama Haji, unalazimisha kitu. Mimi siwezi fanya kazi za kulazimisha kitu, na nadhani niliyofanya na naendelea kuyafanya, ukiacha ubishi wa kwenye uso na kwenye mdomo, labda utatamka moyoni, unajua kazi tulifanya ni ipi, na usione kwamba haya makampuni yanakuja tu. Hawa wanafanya research, hawa hawakurupuki, wanafanya tafiti. Hawawezi kukupa hela yao tu hivi hivi, wanafanya utafiti, wanajua nguvu yako, wanajua ushawishi wako. Katika hali ya kawaida, wewe kila mwezi unapata dili ya kampuni mpya, alafu Mswahili mmoja anakaa anaandika anapotea, lazima kidogo akili yake imefyatuka huyo. Ha? Hapa kuna Watanzania mastaa wakubwa kwelikweli, hawawaoni hawa. Ha? Sasa unadhani kwamba ni jambo jepesi, eh? Unafanya kazi ya siku mbili siku tatu ushakuwa mkubwa tayari, unasema mimi nimekuwa mkubwa. Haya, sisi tunaombea, mimi naombea waendelee kufanya kazi na nawatakia kila la heri katika kazi zao. Ningetamani kuwa na kina Haji wengi zaidi. Watu wengi hawajui. Mimi natamani tuwe wengi, idara, sekta au tasnia hii ya usemaji nayo iwe ina watu wengi wazuri, lakini hata wakija, hata wakifanya nini, bado tuheshimu watu ambao wamefanya mambo makubwa katika tasnia hii. Kwa hiyo mimi kwangu labda nijibu swali hilo, nawatakia kila la heri na naombea wafanikiwe zaidi. Haipendezi kuwe na msemaji mmoja tu. Kwa hiyo ningependa watu wengi zaidi wawe wakubwa na wapate riski, wajitanue, waweze kuwa na lugha nzuri, waweze kuwa na ushawishi mzuri, wafanye kazi kwa bidii, na wakikubwa wasimwangalie Haji usoni. Ukimwangalia umefeli. Yaani kila unapofanya kazi usiniangalie mimi wala usinifikirie. Ukinifikiria mimi, ukitaka kwa ajili ya kushindana mimi, huwezi, kwa sababu mimi tayari nisha prove beyond reasonable doubt kile ambacho Mungu amenipa.
Okay, kwanza Haji nakupongeza kwa kupata deal ambalo umeipata, ni mfano kama ambavyo umeweza kusema, lakini kuna jambo ambalo umezungumzia kuhusiana na wakati uko Yanga au wakati uko kwa sasa hivi uko Yanga umekuwa ukipata dili nyingi. Swali la msingi, wakati uko Simba kulikuwa na mikataba ambayo iliandikwa kwamba huwezi kufanya kazi na kampuni nyingine, au kulikuwa na chochote, kuna kifungu au ulikuwa unakatazwa na viongozi moja kwa moja kwamba usifanye dili na
Ngoja niseme hivi jamani, afadhali uniulize swali direct la Yanga kuliko swali hilo, kwa sababu litaondoa mantiki ya press yetu na litaharibu utamu wa press ya Movin leo. Tufanye yaliyopita yamepita, tusonge mbele. Now ni msemaji wa Young Africans, the biggest club. I'm proud of it, kwa sababu huku nilichoweza kusema jibu lake ni kwamba uhuru wa kufanya kazi ni mkubwa mno. Kama usipoutumia uhuru niliopewa na Yanga kufanya kazi, nitaharibu. Wamenipa uhuru mkubwa sana, wamenipa heshima kubwa sana. Labda hiyo ndio tofauti na uhuru. Sasa hivi mimi kukaa nyumbani kwangu nikasema na nikampigia tu CEO, kuna jambo moja mbili tatu, nadhani tufanye hiki na unataka kuongea na waandishi sasa hivi. Hakuna mkwamo, hakuna chochote. Na deal ya biashara movie, nampigia simu labda kiongozi wa Yanga CEO anaongea na wenzie, au naongea na GSM ambao kwao kwa sehemu kubwa ndio walioleta Yanga, bwana na deal hivi. Tena kwa mfano kama hili, mimi nadhani tu huwa mara nyingi swala la mikataba huwa napenda kuliweka katika mafumbo, kwa sababu mkataba ni makubaliano ya pande mbili. Katika hali ya kawaida Katika dunia ya kwetu ya sasa, sawa ni story nzuri, lakini ibaki kwa mkataba baina ya Movin pamoja na Haji Manara. Kwa hiyo ningeomba hilo nilijibu katika muktadha huo. Naam.
Mimi naweza nikawa maswali kidogo mawili. Swali la kwanza kwa competitor wa hizo kazi, tumeona recently kuna baadhi ya kampuni pia zimefunga huduma zake. Je, unawashua vipi sasa Watanzania kwenye juu kuhusu swala hilo? La pili, tungependa kujua price zitakuwa tofauti na hizi tulizozoea. La tatu, usalama kwa mteja au abiria.
Okay, nashukuru sana, swali zuri sana. Cha kwanza, hii ni kampuni ya Kitanzania na imeamua kuinvesti Tanzania, imeamua kufanya uwekezaji Tanzania. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna pingamizi lolote la sisi kuinvesti Tanzania. Sidhani kama kuna challenge au kuna changamoto yoyote au kuna swala lolote ambalo linaweza ikatufanya sisi tufunge biashara yetu, kwa sababu tumejikamilisha katika kila idara, kuanzia kufata milolongo yote na kufata kila process ambayo inahitajika na serikali yetu. Kwa hiyo hilo naomba nikutoe wasiwasi, lakini kingine pia tunataka tujikite zaidi katika bei ambayo itampa maslahi abiria pamoja na dereva. Maslahi ya abiria kivipi? Abiria aweze kuafford usafiri wetu, na ndio maana tunaweza tunatoa promotion mbalimbali kwa ajili ya abiria ili aweze kuafford usafiri wetu. Lakini pia kama nilivyosema hapo awali, tumetumia asilimia ndogo kabisa ya asilimia 15 ya ada. Sidhani kama kuna kampuni inafanya hivyo ili dereva naye aweze kunufaika, ione kazi yake, sababu tunajua kuna gharama nyingi, gharama za mafuta, gharama za uendeshaji chombo chake. Kwa hilo tumelitizama kwa namna moja au nyingine. Lakini pia Moving tumeamua kujikita kabisa zaidi kuwa kampuni ya taxi online kuwa ambayo inajali huduma kwa wateja. Kivipi? Ukiingia katika application yetu tumeweka sehemu maalum ambayo abiria au dereva anaweza akawasiliana moja kwa moja na kampuni ya Moving popote alipo. Sio ya kusubiria, ni papo kwa papo. Lakini pia tumeweka wazi namba zetu za simu kwamba abiria au dereva anapopata changamoto au anapopata jambo lolote anaweza akatupigia kwa wakati na tukafanya mawasiliano naye. Kwa nadhani kwa hilo nimejibu swali lako. Karibu sana.
Mimi swali langu linakwenda kwa Haji.
Okay.
Haji, wewe ni msemaji wa timu na ni msemaji wa muda mrefu. Sasa hivi baada ya kutoka timu moja na kwenda timu nyingine, kuna watu wanaamini kama umepotea na kuna wasemaji wengine wanasifiwa zaidi, lakini tunaona unapata dili na madili yanaendelea. Labda una lipi la kuwaambia wasemaji wengine pia hata wanahabari kiujumla?
Hizi Bwana Haji, kuna madereva wetu ambao wanakuwa wanajishindia kutokana na promotion mbalimbali tunazifanya. Kwa hiyo utakuwa unawakabidhi madereva wa bodaboda, lakini pia kuna zawadi nyingine kwa ajili ya madereva bajaji na pia madereva wa magari. Kwa hiyo hizi ni brand zetu ambazo tutakuwa tunawakabidhi
Na bahati nzuri mimi ni brand ambassador wa kampuni ya bodaboda ya pikipiki ya Hero. Kwa hiyo napiga 2 in 1.
Jambo zuri sana.
Unakuwa brand ambassador wa pikipiki, gari, ndege. Sasa alhamdulillah mambo yanakwenda.
Jambo la heri sana.
Sana nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hii wanatamka moving au moving?
Eti nani anaweza katamka hii? Inatamkwaje?
Moving au moving? Ha?
Moving.
Yeah, moving sasa.
Moving, yes, kwa sababu ina double O.
Yeah, moving.
Ingekuwa na single, eh?
Nipewe zawadi basi.
Haya, utavuta mzigo bwana. Njoo uchukue zawadi.
Safi sana.
Tulia naye manchikicha vipi?
Jamani amejishindia zawadi.
Lakini wewe sio kolo.
Picha inapatikana lakini.
Jamani nashukuru.
Asante sana. Ni maswali, karibisha, mwambie tu ni maswali.
Jamani.
Okay.
Okay, jamani.
Haji Manara amesema kitu kimoja, tumewaheshimisha wanahabari, na ni kweli. Hii ni heshima kubwa sana kwa wanahabari kutokana na Haji Manara mwenyewe. Nadhani tunaweza tukatumia fursa hii kwa ajili ya kukaribisha maswali. Kama kuna maswali yoyote, karibuni sana wanahabari.
Ningependa kufahamu tu labda yeye mwenyewe Haji hajapenda kuiweka wazi, lakini labda sijui nani ya mkataba muda gani labda ambao Haji ameingia na nyinyi, ingawa yeye mwenyewe hajapenda kuiweka wazi.
Kwamba